Na mtazamaji, mirengo mikuu ya kisiasa nchini Kenya iliweza kukubaliana kuwa na mazungumzo ambayo yataweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Bi Martha Karua akiwa mkuu wa chama cha NARC, pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akiwa mkuu wa chama cha Wiper, pamoja na serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, waliweza kuweka wazi ya kwamba wataweza kuwa na mazungumzo ambayo yataweza kuleta manufaa katika taifa hili la Kenya. Pia sote tunafahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kumwomba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla waweze kusitisha maandamano waliokuwa wakiyatekeleza ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Na wakati huu ndio wakati ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kutoa amri ambapo angependa vitu hivi viweze kutekelezwa, na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwasilisha kwamba angependa aweze kuhusishwa katika uchaguzi wa kuchagua makamishna wengine wapya ambao wataweza kuwa katika kusimamia uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuwasilisha ya kwamba angependa gharama ya juu ya maisha iweze kupungua, na yote haya angependa serikali ya Kenya Kwanza iweze kutekeleza. Pia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kulalamikia matokeo ya uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 anapoamini ya kwamba katika utangazaji wa matokeo hayo, hasa matokeo ya urais, yaliweza kukumbwa na udanganyifu, kwa kuwa anaamini ya kwamba aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022. Iliweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kufungua seva za IEBC ili aweze kuonyesha wafuasi wake wa mrengo wa Azimio la Umoja ya kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi huo wa Agosti mwaka 2022. Na mtazamaji, na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua hivi karibuni amekuwa akiweka wazi ya kwamba huenda Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angependa kuwa na handshake na serikali ya Kenya Kwanza, kitu ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na mrengo wa Azimio la Umoja kwa ujumla ameweza kukashifu na kukataa. Hii imeweza kulazimisha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutoamini Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua kama ilivyokuwa hapo awali, kipindi ambapo aliweza kusitisha maandamano yake kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua, huku watu wakiendelea kusubiri siku ya Jumanne ambapo kutaweza kuwa na mazungumzo kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, waweze kuwa na mazungumzo jinsi gani ambavyo wataweza kukubaliana kuleta amani katika taifa hili la Kenya. Sote tunafahamu kwamba katika eneo la Kibra kumeweza kuwa ndipo ambapo ngome za maandamano zinapoanzishwa, na ningependa uweze kufahamu ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ndiye mtu pekee ambaye ataweza kusimamisha maandamano ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hii ni endapo ataweza kukubaliana na kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumwomba aweze kutimiza katika siku chache hizo ambazo aliweza kuziwasilisha. Na endapo Mheshimiwa Rais William Ruto hivyo basi ataweza kushindwa kutimiza kile ambacho Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kumwomba kukitimiza, hivyo basi itaweza kumlazimu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurudi kwa mara nyingine aweze kuendeleza maandamano yake ya kupinga serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala hili, kuhusu mazungumzo ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.